Kuna wafanyabiashara wa hapa Kigoma wanaofanya biashara ya kuuza chakula wali complain kidogo, Baba Levo, kwa nini unamleta Shilole ndo aje apike na kuna wafanyabiashara wa hapa hapa wanapika na kila kitu, au sio? Sikilizeni niwaambieni, huyu mimi amenisaidia sana. Wakati na haha Dar es Salaam ile navaa jezi moja ya Yanga mpaka inafikia hatua inabanduka namba zote, yeye ndo alikuwa ananisaidia, au sio? Magari yake nimeendesha, nimeyagonga gonga na kila kitu, nimefanya kila kitu. Si kama mnanielewa vizuri. Yapo mambo mazuri ambayo alinifundisha na yapo mengine ni ya hovyo, ni yeye mwenyewe. Hata kuonjaonja tu tupombe ni yeye. Lazima nikuseme ukweli, nikusifie muda wote tu. Kigoma oye!
Oye,
Kwa hiyo kwa bahati mbaya mwaka huo uliopita alipata madhara sehemu ambayo tulipigania vizuri kwa nguvu zetu zote, Shishi Food ilichomwa moto, alipoteza mali za mamilioni ya pesa. Kwa hiyo kumpa kazi kama hii, kwanza ni kumkutanisha na watu, lakini pili ni kumfariji na kurudisha kwenye kile kidogo cha ndugu yangu aliyenilea. Na mimi unajua ni mtu wa shukurani. Sibona nyinyi mlinichagua na mimi niko na nyinyi nawashukuru kila dakika. Mtachoka kushukuriwa. Mimi ni mtu wa shukurani, au sio? Kwa nikasema tumpe, lakini lije hapa liwe somo pia kwa wapishi wetu wa hapa Kigoma. Kuna wapishi wazuri sana katika mji wetu wa Kigoma, lakini je, wanaendana na mapigo ya dunia inavyokwenda? Lazima ujifunze kuendana na mapigo ya dunia. Sio unapikaga tu ni wali maharage mtamu umemaliza. Hapana. Je, kibiashara unajifunza nini? Namna ya kupiga hatua kibiashara, kujifunza namna bora ya kufanya biashara. Kwa hiyo nimemleta Shishi, amepika, tutaonja. Cha hovyo tutasema, kitamu tutamsifia, au sio? Sasa Shilole, hatuna muda wa kutosha, watu wana njaa sana. Niliwakataza wasipike na ulisema kwamba Baba Levo, hivi vyakula vyote haya ehe, unamaliza kijiji hichi.
watakula na watafunga. Yes. Kweli watakula tena.
Sasa na watafunga kwenda nacho nyumbani.
Natamani tu Baba Levo watu waanze kula sasa hivi.
Yeah, wanaanza kula. Wanaanza kula.
Watu waanze kula sasa hivi. Pilau ni jingi, kila kona tumeweka sehemu ambayo mtapata huduma ya chakula.
Naomba uelekeze sasa.
Kwa hivyo unaona pale kwa mashehe wetu aliposema Baba Levo.